Kafunge nywele, ni haramu kuonekana. Kwa hiyo tuyachukueni mafundisho ambayo ametupa shekhe hapa. Mimi nakazia tu sehemu nukuta hiyo. Lakini sehemu nyingine usije ukavaa nguo yenye pasua pasua pasua, bwana pasua. Siketi ndefu afu imepasuliwa imekuja mpaka kwenye mapaja, anaonekana hapa hapa kwenye goti upande wa nyuma hapa. Uko uchi. La pili hilo, kuvaa nguo yani muundi wako wa kuonekana ni haramu. Muundi, si mnaujua muundi? Hamujui nyinyi, si Waswahili. Muundi ni sehemu kuanzia kwenye goti kushuka, sawa? Ule mguu kuanzia kwenye goti ule unaitwa muundi. Hautakii kuonekana ule mahali popote. Lakini la tatu, kuvaa nguo nyepesi pepepe. Kuvaa nguo nyepesi ambayo mtu mwingine akiangalia anaona mpaka maini. Swalu ala nabi. Takbir. Mbona muitikii bana? Sisi Waislamu kazi ni mafundisho hapa, hatuimbi. Sawa? Hapa hatuimbi, hapa darasa kwenda mbele, sio awa iye iye. Hapana. Kwa katika stara vitu vitatu: hijabu, hakikisha nywele zako zimefunikwa vizuri na mwili wote. Nataka nikwambieni nyinyi, vile mkiona mtu katoka shule anakaa miaka mitatu hajaolewa, amekosea masharti. Mtu akiojifunika hata miezi miwili hafiki. Nikuuzeni nyinyi, hivi karanga zinazotembezwa wazi ambazo na zile karanga zilizofunikwa kwenye nailoni vizuri, wewe unachagua zipi? Ndio matunda, matunda bwana, matunda, matunda yale matunda Mtu akuta anayauza, mtu mwingine kaya kata kata kaweka kwenye laini nzuri, na yule ameyaweka, hafu bahati mbaya kuna nzi tena, wale wakubwa wale wazee wale wa chooni yuko juu. Wewe unanunua matunda wapi? Kwa usifikiri wewe vyo ukijiweka vizuri watu wakaona nywele zako ndio utakimbiliwa. Watu pale utafuatwa na wahuni wa malaya walioshindikana wenzako. Na hata wahuni, ajabu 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 kubwa, sikizeni ajabu, hawa wahuni wa kiume pia akitaka sasa aoe, na anatafuta mtu wa dini, angalia, anatafuta mtafuteni mwanamke mwenye stara mwenye dini. Wewe si muone katafuta wewe unataka, mimi sitaki bana, nataka kuweka nyumbani aliyetulia. Wewe mwenyewe umetulia. Kwa jamani, stara ina jambo kubwa. Kila nataka nikwambieni siri, siri hiyo chukueni. Mwenyezi Mungu kuna vitu ameviweka havionekani. Ile maana ya kujistiri, umehifadhi hata akili zako zisije zikaingiliwa na upepo mbaya unaoharibu. Hata kwenye vyakula hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba funikeni vyakula, kwa sababu katika siku zile za mwaka 360 sisi na ngapi, kuna siku moja yenye balaa, utatoka upepo mbaya unapita katika hii dunia anasema haupiti kwenye chakula chochote ambacho hakijafunikwa, ila huingia balaa hiyo. Watu wanaamka asubuhi, kuna ugonjwa wa mlipuko, kipindupindu, wameanza kuharisha na hakuna sababu yoyote, asio wamekula maji machafu. Hapana, ni usiku limepita balaa. Wanasayansi hajagundua hilo mpaka leo, wanazungumza mambo si nini, bakteria gani wewe? Kwa hiyo inasemekana kuna vitu vyenye kuharibu akili Ambavyo ni upepo mbaya unapita, balaa hilo la siku katika zile siku 300 na kidogo, ikipita kwa mtu ambaye hajafunika kichwa chake anapatwa. Ndio pale mtu alikuwa anaongoza kwa akili nzuri, anafika katikati pale, walimu wote wanashangaa. Funikeni vichwa vyenu, ndio kwenye akili hapo mahali. Mahali pakiwa pana kitu kizuri chafunikwa, hakiachwi wazi. We ubongo unaofanyia mchezo, akili unafanya mchezo hivi wewe sasa hivi uwe mental, utaitwa kwenye vikao. Yaani yetu watu wanajadili fulani, lakini wewe umechanganyikiwa, unaweza ukaitwa hapo uje na ukajadili. Kwa hiyo jamani, funikeni, kuna siri kubwa, na kama utafuatilia vizuri jamani, watu wanaoshika hatamu kwa akili, unajua watu Waislamu wanaongoza, je, hamuoni watoto wale kama Sheikh alivyozungumza? Tumeona hata juzi pamefanyika mashindano pale, mpaka imamu wa Madina amekuja pale Dar es Salaam. Watoto miaka 9, miaka 12, juzu 30 amehifadhi mtoto namna ile. Watu wakisema wana akili, msitie mazuzu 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 nyinyi kama hamuelewi. Nyinyi mna akili kubwa kuliko watu wengine. Lakini nataka kutunzwa, zihifadhiwe jamaa. Tupo wanaume nyinyi, mbona nyinyi mnapenda kuigaiga hivi? Hawa watu hawa ukaona hivi hata hizi nywele zimelingana, ni kwa sababu ya nyinyi mnakazaniwa hapa, mara mikasi mara hivi, lakini mkiachiwa kidogo, mimi sinafuga mibwanga kule, mnajua eh? Sasa nilipokuwa naatiatia mikasi kuja kwanga wananyoa pembeni huku kidogo, jamani, hii nasema kanaitwa kabareke kabareke, mambo ya ajabu.